Hakuna kama wewe. Yeah. Hakuna kama wewe. Yeah. Hakuna kama wewe. Oh. Hakuna kama wewe. We worship you, Lord. We worship you, Father. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Yeah. Hakuna kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, takatifu, mwaminifu, Baba yetu, mchungaji mwema, ngao yetu, kimbilio letu, msaada wetu. Tunakutukuza tena mchana wa leo. Sante kwa ajili ya zawadi ya siku uliyotupa tena kukutana na wewe katika nyumba hii. Tunakutukuza Bwana kwa sababu umeachilia Roho wako Mtakatifu. Yupo tayari kutuhudumia, yuko tayari kusema na kila mmoja, yuko tayari kukutana na haja ya mioyo yetu, yuko tayari kutosheleza kiu ya kila mmoja anayekutamani. Karibu Roho Mtakatifu, Mungu jifichaye, jifunue mchana wa leo. Wewe uliye Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye ufalme wako hauwezi kuangamizwa, uliyefanyika kuwa kimbilio letu na msaada. Karibu Bwana, karibu Roho Mtakatifu. Sante kwa wema wako, sante kwa sababu umewaza mawazo mema kwa ajili yetu. Umetuchagua tena siku ya leo tukuabudu. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Aliyekalia moyo wako, aliyekalia moyo wako, aliyekalia moyo wako. Jumapili nilisema mtu aliyekalia moyo wako, au wewe ukikalia moyo wa mtu, yule mtu ghafla inaweza ikatokea siku nyingine unaanza kumshangaa, anakuwa na wivu. Na kama Mungu anasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, maana yake Mungu anataka moyo. Sasa unajua Mungu anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu, usimshangae. Labda nataka sasa kusema kitu hapa leo. Wiki iliyopita nilizungumza wivu, lakini leo nataka nizungumze kitu kimoja cha aina yake ambacho unaweza kupata mambo mengi mle. Mtu yoyote ambaye ameshika moyo wako akifanya vitu tofauti na ulivyotarajia, inaweza ikaumbika kitu kinaitwa hasira. Mwenye aliyekalia moyo wako anaweza kusababisha hasira moyoni mwako pia, ikiwa tu atakwenda au ataleta matokeo tofauti na kile ulichotarajia.
Na nataka tuanze na andiko moja uanze kuona. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani. Maana yake hukaa kwenye nini? Kifuani hapa hapa. Maana yake kwenye nini? Hasira hukaa kwenye nini? Kwenye moyo. Sasa unajua kwa nini inakaa kwenye moyo? Anayeweza kusababisha hasira juu yako wewe iinuke ni yule ambaye pia yuko moyoni mwako, akienda tofauti na ulivyotarajia, akifanya tofauti na ulivyotarajia. Sikiliza, kama Biblia inasema kwamba Mungu ametuweka moyoni. Yesu yeye alizungumza lugha rahisi sana wakati anaondoka na wacha wanafunzi wake, aliwaambia hivi: kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maanake sisi tuko kwenye moyo wa Yesu na Yesu naye anataka akae kwenye mioyo yetu. Sasa unajua, unaweza kama unasoma Biblia unashangaa wakati ule wa Nuhu Mungu akaleta gharika. Kwa nini? Kwa nini? Naomba nijibu. Alafu kule Sodoma Mungu akawateketeza kwa moto watu walioumbwa kwa sura yake, kwa mfano wake, akawasha moto akawateketeza. Swali ni kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Alipata nini? Kwa nini? Wamekwenda isivyo, wamefanya mambo isivyotakiwa, wameishi kwa namna ambayo yule ambaye amewaweka moyoni mwake hapendi. Sasa unajua kinyume cha upendo ni nini? Ni chuki au hasira. Nataka nikwambie kitu gani hapa leo. Sisi tumekaa kwenye moyo wa Mungu na Mungu ametuweka kwenye moyo wake. Angependa tuishi kama yeye anavyopenda tuishi. Angependa tutembee na yeye kama yeye alivyotamani atuone tunatembea pamoja na yeye. Unajua kwa nini nakufundisha mambo haya? Nataka ujue kwenye moyo wako amekaa nani? Amekaa Mungu au kimekaa kitu kingine? Na nilisema hivi, kitu chochote kitakachochukua nafasi kwenye moyo wako, hicho kitu Mungu atakiharibu. Kinachochukua nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, badala ya Mungu achukue nafasi ya kwanza moyoni mwako, hicho kitu utakihatarisha, kwa sababu Mungu lazima apigane nacho. Nini kinamfanya Mungu akiharibu? Hasira ya Mungu itafanya nini? Itapanda. Kwa nini? Unajua kuna kitu kimechukua nafasi ya Mungu ambayo Mungu angependa yeye akae, alafu chenyewe kinachukua hiyo nafasi. Sasa unajua kitakachotokea, badala ya upendo Mungu anaweza kusababisha uharibifu. Kwa nini? Unajua atakasirika. Kwa nini anakasirika? Hajaona maisha anayoishi huyu mtu kama yanaweza yakawa na uhusiano mzuri na yeye, kwa sababu kuna mwingine amekaa kwenye moyo, amekaa mahali ambapo Mungu mwenyewe angependa afanye nini? Akae. Sasa sikiliza vizuri. Mungu ana namna ya anavyoweza kufanya, halafu sisi tukampa nafasi akakaa ndani yetu. Anaweza kukuponya, anaweza kukubariki. Kwanza tumeokolewa kwa upendo wake. Anaweza kukuponya, anaweza kukubariki, anaweza kukuinua kutoka chini mpaka juu. Anaweza kukulinda kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, pasipo wewe kutumia silaha zako, Anaweza kukufanya uwe na familia nzuri yenye furaha na baraka nyingi. Yeye mwenyewe anaweza kukufanya ukaishi mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba hujalazwa hospitali kabisa. Hata kama unapita kwenye mafua mafua tu, anakulinda. Kwa nini? Unajua hivi vitu vyote anavitengeneza ili viingie kwenye moyo wako, utambue kwamba hapa kuna mtu anayeshughulika na maisha yangu, ndio maana mimi niko hivi. Halafu na wewe basi umpe nafasi kwenye moyo wako akae. Mungu ana vitu anavifanya. Lakini sikiliza, shetani naye huwa ana vitu anavifanya ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukampa moyo wako akakaa. Kwa sababu shetani anataka akae kwenye mioyo yetu, Mungu naye anataka akae kwenye mioyo yetu. Sasa unajua, ninachokufundisha sasa kwenye somo hili, natamani sana na ni maombi yangu Mungu apate nafasi kubwa kwenye moyo wako kuliko kitu kingine kwenye maisha yako. Sasa unajua kwa nini? Yeyote yule anayeweza kukaa kwenye moyo wako badala ya Mungu, yeye anaweza kuwa kikwazo cha kukuzuia miujiza ya Mungu na matendo makuu ya Mungu yasionekane kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu amenipa ujumbe huu, anajaribu kupenyeza ufahamu ambao utatufanya sisi akili yetu ijue kwamba kumbe ninapaswa kwenye maisha yangu kipaumbele changu awe Mungu kwanza, halafu vitu vingine. Ndio maana nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake Mungu kwanza, halafu Mungu atakuwa sababu ya mambo mengine kufanya nini, kuja kwenye maisha yetu. Sasa sikiliza nikwambie, kinyume cha hapo vitu vingine vikapata nafasi au mtu mwingine akapata nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, akawa kipaumbele chako kwenye maisha yako, maana yake nini? Kile ambacho Mungu angekuwa kipaumbele chako angekifanya, hafanyi. Hata uombe namna gani hafanyi. Kwa nini unajua? Kwa sababu baada tu ya kitu kingine kuchukua nafasi kubwa kwenye moyo wako, kinachofanyika kwenye moyo wa Mungu ni hasira. Hello? Aliyekalia moyo wa mtu ana uwezo wa kuamsha hasira ndani ya mtu, kwa sababu hasira ni kinyume cha upendo. Kinyume cha upendo ni chuki, ni hasira. Unajua hasira ina matawi yake, ina chuki pia. Ngoja nikufafanulie hivi vitu. Hasira ina chuki, halafu ina ghadhabu. Vyote hivyo ni hasira. Hasira huwa ina vitu vinavyoweza kuiamsha ikaamka. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na hasira, kwa sababu kuna hasira ya asili ya mtu kama mtu, lakini kuna hasira inayotengenezwa, inachochewa na mambo fulani, inaamshwa. Hiyo kawaida tu, wewe una hasira. Unajua hasira inafunikwa na upendo. Mtu akikujali, akakupenda, akasema na wewe vizuri, akakuwazia mema, kinachozaliwa ni upendo. Lakini sasa unajua akienda kinyume, akafanya kinyume, yule jamaa aliyelala anaitwa hasira anafanyaje? Huwa yuko ndani. Nasema hasira kaa kifuani, kaa kwenye moyo. Lakini sikiliza sasa, kuna hasira ya asili na kuna hasira ambayo nyuma yake kuna pepo. Pepo akiingia kwenye moyo wa mtu huwa anaongeza viwango vya hasira. Sasa hasira huwa inazaa chuki. Chuki ni nini? Chuki ni nini? Chuki ni hasira inayotunzwa kwenye moyo wa mtu ikisaidiwa na kumbukumbu za matendo mabaya aliyofanyiwa mtu. Chuki ni hasira inayotunzwa Inaweza kukaa miaka mingi. Ukimchukia mtu kwa chuki, hasira ni kitu kinaweza kuja kikapita, alafu mkasameheana, alafu mkaanza kuongea vizuri dakika tu. Lakini chuki ni kitu kinachokaa kinadumu muda mrefu, ni hasira inayoishi muda mrefu ndani ya mtu, na nyuma yake huwa ina kisasi. Ukiwa na chuki na mtu utamfuatilia, utamwinda kwa muda mrefu mpaka uje utimize chuki yako, ndipo inaweza kupoa. Ikiona umemuumiza, umelipa kisasi, ndipo utakuta ile chuki inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Au njia nyingine ya kumaliza chuki, basi itokee namna fulani, mtu au Mungu aingilie kati, halafu ifanyike suluhu kati ya mtu na mtu, ndipo chuki inafanyaje? Inaisha. Lakini hasira inaweza kupanda hapo hapo kalipuka na nini na nini, alafu baadaye akili ikarudi, chana naye, alafu inaisha pale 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 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema Mungu si mwingi wa hasira. Sio kwamba yani hashikilii. Lakini sasa inapofikia hasira ikaenda kuwa chuki, ikazalisha chuki, na chuki ikikaa muda mrefu inazalisha kitu kinaitwa ghadhabu. Ghadhabu ni hasira kali ya kupitiliza ambayo ndani yake ndiyo inachukua hatua ya kufanya uharibifu. Inaondoa huruma. Walawi sura ya 26 mstari wa 3 tutasoma mpaka 11. Kama mkienda, sikiliza vizuri, nitalukaluka hii mistari. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, anasema ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu, nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Yaani nitawalinda, nitawabariki, nitawapa, lakini mkienda na mimi kama ninavyotaka. Msikia? Anasema kama mkienda na mimi kama ninavyotaka, kuzifuata sheria zangu na kuzitenda, kufanya maagizo yale ambayo nimewaagiza. Anasema kitakachotokea kwamba ataifanya nchi ibarikiwe, watu wapate mavuno, mvua inyeshe, wavune, wapande, wavune, lakini wakae salama pasipo kushambuliwa. Maana yake nitawalinda muwe salama. Okay. Huyu anaonyesha sasa kama watu hawa watamsikiliza na kutembea naye kama anavyotaka. Anasema nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya, wale ngedere ngedere, nguruwe nguruwe, ndege wale waharibifu wa mazao na wadudu wengine, viwavi na wadudu wengine. Anasema nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, maana mtakemea kwa jina la Yesu wataondoka. Kama ingekuwa naongea na kanisa la sasa. Amen. Mtasema tu kwa jina la Yesu, sitaki kuona hii hali, asema itatoweka. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Hizo ni ahadi. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Yaani mtawashinda maadui zenu.
Lakini kama mtafata ninavyotaka, mkaishi kama ninavyotaka, yani uhusiano wenu na mimi ukiwa mzuri. Anatoa ahadi, maana yake kutakuwa na upendo kati ya watu na Mungu. Kutakuwa na furaha ya kushirikiana na kusaidia wanayoyahitaji, Mungu atawapa, lakini yeye anachotaka wakae kama anavyotaka basi, alafu yeye afanye, akutane na mahitaji ya mioyo yao salama. Mungu anataka akae moyoni mwako. Ngoja niruke mstari wa 27 mpaka 30. 27 mpaka 30. Tena ikiwa baada ya hayo, sikiliza vizuri sasa, yote hamtaki kunisikiliza, bali mwanenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu. Upendo umebadilika, imekuwa nini? Hasira. Nimesoma mstari wa 27. Wala hiyo 26, mstari wa 27 nimeruka. Kama unaandika andika mpaka mstari ule wa 30. Niurudie ule mstari wa 27. Tena ikiwa baada ya hayo yote, yani baada ya mimi kuwapa mazao, kula mkashiba, mkafanikiwa, mkawa salama, mkawa na amani, hayo yote nimewapa, halafu mkaenda kinyume. Msikia? Yaani baada ya mvua kunyesha, mmepanda, mmevuna, mmekula zabibu, mmepata mnayoyahitaji, mko salama, mnawafukuza maadui zenu, wanakimbia, nchi imekuwa salama. Halafu sasa ikatokea mkanishikia kinyume. Hapo ndipo penye shida hapo. Niwaambie wana wa Mungu, hapo kanisa ndipo pana tatizo. Mtu anapokuwa amekula, ameshiba, ana amani, ana watoto, ana mahitaji yake anapata, yuko salama, akisema kwa jina la Yesu, wachawi hamtanigusa, hawamgusi, anakoroma tu, anaamka asubuhi. Hapo ndipo penye tatizo. Sasa anasema hivi, hata baada ya mambo hayo niliyowafanyia, hayo yote ambayo nimewapa, nimewafanyia, mmefurahi, halafu mkanishikia kinyume. Yaani mkafanya kinyume, mkanibadilikia. Kumbuka sana neno hili kanisa. Mungu atakwenda kukuinua sana. Mungu atakwenda kukubariki. Napenda niseme hivi, kama Mungu wangu aishivyo, hautaishia maisha hayo. Mungu atayabadilisha maisha yako, atakuinua kutoka hapo, atalikuza jina lako. Lakini baada ya mambo hayo, chunga sana. Soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa kuanzia 11, anasema chunga sana utakapokuwa umekula umeshiba, kondoo wako wameongezeka, dhahabu zako zimeongezeka na fedha yako imeongezeka, hapo usije ukamsahau Mungu ukasema nguvu zangu ndizo zimenipa utajiri. Anasema baada ya mambo hayo, na watu wengi wamepoteza fursa. Tuko hapa kanisani, watu wengi wamepoteza fursa zao. Mungu aliwapa fursa, baada ya kuwapa fursa wakamshikia kinyume Mungu, wakabadilisha lifestyle iliyowafanikisha, wakageuka. Nataka nikwambie, Mungu akawanyang'anya. Unajua, ngoja nikwambie sasa, unaweza ukawa asikunyang'anye vitu unavyoviona, lakini akakunyang'anya amani, akakunyang'anya afya, huwezi kufurahia. Ya nini sasa? Unakumbuka Shetani alimwambia Mungu hivi, sikiliza, mtu anaweza kutoa vitu vyote kwa ajili ya uhai wake. Gusa mfupa wake utaona vitu vyote anaweza kuvitoa kwa ajili ya kugharimia uhai, uzima wake. Gusa uone kama hata kukufuru. Maana yake nini? Hapa Mungu anawaambia hivi, Mimi mkinisikiliza, mkaenda kama ninavyotaka, mkanitii, tukawa pamoja, tukafanya pamoja yale ninayoambia mfanye. Anasema nitabariki nchi yenu, mvua itanyesha, mtapanda, mtavuna, mtachuma zabibu, mtakunywa divai, mtakuwa salama, mtawafukuza maadui zenu, na mimi nitashughulika na wanyama wakali, hawataleta uharibifu mashambani mwenu, wala hawatalalua wanyama wenu, wala hawatavamia nyumba zenu na kuangamiza maisha yenu, mtakuwa salama. Lakini baada ya mambo hayo, baada ya mimi kuwafanyia hayo, mkanishikia kinyume, mwaenenda kwa kunishikia kinyume. Mstari unaofuata, ndipo na mimi nitakwenda kuwashikia kinyume. Sasa hapa nimesema hivi, hasira ni kinyume cha upendo, urafiki, undugu, ujirani mwema, si ndio jamani, eh? Ni kinyume. Anasema tulikuwa vizuri pamoja. Aliyekalia moyo wako lazima ataamsha hasira akienda kinyume na wewe. Akienda kinyume na wewe. Mungu anisaidie, ngoja nikufundishe. Asema ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, yani hasira yangu itapitiliza, nami nitawaadhibu mara 7. Ghadhabu ni hasira ambayo inamfanya mtu achukue hatua kwa yule aliyekwenda kinyume naye. Hasira, unaweza kuwa tuna hasira ukaizuia, lakini ikifikia ghadhabu, ikifika ghadhabu huwa inashika ufahamu. Kwa hiyo hapo ghadhabu inaanza kuchagua utakachokitumia. Huyu leo ni shoka. Umesikia? Unaweza kuwa na hasira tu, lakini ikipanda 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 inakwenda inakuwa nini? Ghadhabu. Baadaye ya kwamba kulikuwa na bakola hapa, unaiona bakola huyu haifanyi nini? Haimtoshi. Sasa huyu sasa leo huyu sasa ni nini? Unakuta unachukua fimbo unaitupa. Unaona hii haitamtosha. Unachukua unajia rungu, unasema hili rungu. Sasa ukiona shoka sasa hii shoka ndio ghadhabu. Anasema ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara 7 kwa dhambi yenu. Anasema nanyi mtakula nyama ya miili ya wana wenu, kwa sababu kutakuwa na njaa, hakutakuwa na chakula. Maanake hapa anachukua vitu vyake ambavyo mlikuwa nyinyi mnavitumia. Anasema na nyama ya miili ya binti zenu mtaila, hamtakiona chakula changu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Wafalme, watu walianza kutokosa watoto wao, Sema tunamla wa kwako leo, alafu kesho tumle wa kwangu. Alafu alipoliwa wa mwenzake akasema kesho tule wa kwako. We nani yale wa? Asema mtakula nyama ya wana zenu na mabinti zenu mtawatokosa, mtakula nyama, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu. Yani mmeshamweka Mungu mwingine kwenye mioyo yenu. Sasa anasema sasa nitaanza kushughulika na nyinyi kwanza, nikishamaliza nitashughulika na huyo Mungu wenu mwingine ambaye mmempata, mmemweka kwenye moyo wenu. Sanamu zenu nitazibomoa, nitaziharibu. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu moyoni mwako ni sanamu. Na hiyo sanamu lazima itaamsha wivu wa Mungu. Sio wivu tu, na hasira ya Mungu. Si hasira tu, chuki, na sio chuki tu, ghadhabu. Atakachofanya hatua, ataanza kuharibu mfumo wa maisha yako. Ataanza kuharibu vile alivyokupa. Ataanza kuharibu afya yako. Ataanza kuharibu vile ambavyo vilikuwa vimechukua nafasi yake, maana anakutaka wewe.
Naomba mseme amina. Anasema na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizigo, juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia. Sasa sikiliza, kwenye mazingira kama hayo wewe ndo unakwenda sasa kufunga na kuomba, umwambie Mungu, Mungu ninaomba nipe fedha, naomba Mungu nipe chakula, naomba Mungu nipe school fees za watoto wangu, naomba Mungu tafadhali jina langu nimetuma application kule kazini, alafu ninaomba Bwana jina langu likatajwe vizuri. Hutapata majibu. Sasa unajua ng'ombe wangu wazae, wazae, unashangaa ng'ombe anakaa hajazaa miaka 6. Anaweza kazaa. Nimewahi kukutana na humu humu tukiwa humu humu kanisa, tena kanisa hili, nimewahi kukutana na watu ng'ombe anakamuliwa mtindi. Amekwenda kinyume na Mungu aliyembariki. Anakamua ng'ombe, maziwa anakamua, yakiingia kwenye bakuli, yakishuka tu ni mtindi, unakunywa. Mpaka akatambua kosa lake, akaja. Alipokuja akaniambia, nikamwambia okay sawa. Nikaenda kushika chuchu za wale ng'ombe, maziwa dakika ile ile yakatoka fresh. Nikamwambia usirudie tena. Nikamwambia usirudie tena. Ngoja nikwambie, usituone hivi tumetoka mbali, tunajua mambo mengi. Lakini tumekutana na watu wa sura nyingi sana. Kwa hiyo nikifundisha mambo kama haya, usifikiri na kufundisha tu, ninajua historia ndefu ya maisha ya kanisa na wanakanisa na wacha Mungu. Kuna watu hapa leo wanalia kweli usiku na mchana, Hey, Mungu nakupenda, Mungu ni wewe tu nimekuchagua. Ngoja apate milioni 7 hapa uone. Sasa vipi kwenye maombi ndugu yangu? Mchungaji wewe hujui tu. Hujui bana. Wewe siku Mungu akikubariki utaelewa tu. Majukumu bwana wewe. Wewe unachezea hatima ya maisha yako. Na mimi nataka niwaambie hivi, hapa kanisa ndipo lilipokwama. Hapa ndipo ambapo pamezuia kilio chetu kisifike kwenye masikio ya Mungu. Kwa nini unajua tunalia kilio ambacho kinatua kwenye moyo wa Mungu wenye ghadhabu, wenye chuki? Angalia sana. Maana hawa watu Mungu anasema nitawabariki, halafu baada ya kuwabariki mnachukua sanamu mnaziweka kwenye mioyo yenu, mnatoa nafasi yangu kwa mtu mwingine. Anasema nitaanza kuharibu kwanza maisha yenu, nitanyang'anya vitu vyenu, halafu nitakachofanya mtakuwa na njaa mpaka mtakula watoto wenu na binti zenu. Lakini si hivyo tu, anasema nitawaadhibu mara saba. Anasema mizoga yenu itaanguka kwenye mizoga ya sanamu. Lakini nini huyu? Kwani mtu huyu Mungu hawapendi hawa watu au vipi? Hapana, aliyekaa kwenye moyo wako akienda kinyume, badala ya upendo itatokea ghadhabu, itatokea hasira, itatokea chuki. Na sasa kitu cha ajabu sana, nilisema kwamba shetani naye ili aweze kukaa ndani ya mtu, na yeye huwa anatengeneza mazingira ya kukaa. Hasira kwa mwanadamu sasa, hasira ni mlango ambao shetani anaweza kuingia kakaa ndani ya mtu. Sasa unajua unaweza kuwa unampenda Mungu lakini na ibilisi naye kakaa. Moyoni mwako kuna Mungu na kwenye moyo wako pia kuna kipande cha mashetani. Hasira. Kuna hasira ya asili, lakini hasira wakati mwingine, kwa sababu unajua hasira pia ina tabia ya kurithisha.
Kunaweza kuta mtu ana hasira lakini ya kurithi. Babu yake alikuwa hivyo na bibi yake alikuwa mkali. Alikuwa yani, unajua ni kitu ambacho unapaswa upambane nacho, kwa sababu pia hicho kinaweza kikamfanya shetani awe jirani yako. Chunga sana hiyo kitu. Unajua kwa nini? Mtu yoyote utakayemchukia lazima atakaa moyoni mwako. Unajua kwa nini? Hata kama umesahau alichokufanyia, sasa unajua ghafla unatembea unamuona kule mbele. Ghafla kile kitu kinafanya nini? Kinaibuka, kwa sababu yupo hapa tu. Unakuwa humkumbuki kwa sababu unajisahau na mambo mengi ya dunia ya maisha. Lakini tu ghafla ukimuona, kwa sababu yuko ndani, lakini yuko ndani kwa namna ya kumchukia, na huyo atachukua nafasi ya Mungu moyoni mwako. Unajua kwa nini? Utamuwaza kwa ubaya huo huo na kwa matendo hayo hayo yaliyokufanya umchukie, utamuwaza. Sasa unajua ukimuwaza, wazo huwa linatoka kwenye moyo na huwa linakaa kwenye moyo. Kwa yule mtu takuwa anaishi ndani yako, lakini kwa sura ya kumchukia. Hata kama utakuwa umemsahau, lakini ikitokea ukamuona mbele yako au mkaalikwa kwenye shughuli, wewe hukutegemea, kumbe naye kaalikwa, ukifika tu pale furaha inafanya nini? Nimemalizia. Furaha inafanyaje? Inaondoka. Hafu bahati mbaya wenzako walio kualikeni hawajui kama wewe yule mtu unamchukia, wanawapanga meza moja. Hiyo siku imeharibika. Ndugu, viti vyote vimeisha, kimebaki kimoja kile pale, kakae pale. Meza zote zimejaa watu. Sasa tukaona kwa kweli Mungu akubariki. Yaani ilibaki nafasi moja, una bahati kweli, kaa pale. Sasa unajua huwezi kusema mimi sikai pale, watakuuliza kwa nini ukai pale. Huwezi kusema yule mimi namchukia, sio sawa, lakini kibinadamu kama ni muungwana basi ubaki tu pale, habari zenu. Amekuharibia sherehe, amekuharibia siku. Unajua kwa nini? Amekaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi watumishi wa Mungu ndio tuna shida. Yaani tuna mtihani mkali sana. Unashangaa mtu kakutimulia mavumbi, kakutimulia mavumbi kweli kweli, alafu kesho unajua ameshikwa na ubavu, anakuja mchungaji. Mchungaji. Sasa ukimweka moyoni, si unaombaje? Sisi lazima uachilie. Kama huna hekima ya Mungu unasema leo ndo umenijua eh. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe yaani leo ndo umenijua. Huwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatufanyagi hivyo. Ingawa baadhi wana mioyo midhaifu wanaweza kukulalua, ingawa ni mchungaji atakulalua kwanza. Inategemea uhusiano wake na Mungu ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia. Hebu fikiri, ametoka kwenye kuwanyeshea mvua, kuzalisha wanyama wao, mifugo yao. Unaona, ametoka kwenye kuwapa afya njema na kuwafukuza maadui zao. Sasa ghafla anasema mizoga yenu itaanguka juu ya sanamu zenu. Kimebadilika. Badala ya upendo, urafiki, imekuwa nini? Uadui. Maana yake chuki inainuka, hasira inawaka. Aliyekalia moyo wako anaweza kusababisha hasira. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walawi 19, hebu turudi nyuma pale kidogo. Walawi sura ya 19, nisome mistari michache miwili, mstari wa 17 na wa 18. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Lakini elewa tu kwamba Mungu anataka awe na nafasi kubwa tena ya kwanza kwenye mioyo yetu. Kinyume cha hapo tutahangaika sana, kwa sababu atatushikia kinyume, kwa sababu atakuwa na hasira badala ya upendo. Walawi 19 mstari wa 17 na 18 anasema usimchukie ndugu yako moyoni. Kumbe chuki huwa inakaa kwenye nini? Sasa unajua ikishakaa hapo sasa unajua yeye sasa ni Mungu, anaanza kutengeneza uhusiano wetu na mtu mwingine. Anasema usimchukie ndugu yako moyoni. Unajua ukimchukia maana yake yule ndugu pamoja na kwamba yuko kwake naishi kwake, lakini anahamia wapi? Anahamia moyoni mwako. Na mahali atakapokuja kukaa ni pale ambapo Mungu anataka afanye nini? Akae. Na unajua huyo sasa atakuwa kikwazo cha maombi yako kwa Mungu. Amekaa mahali ambapo Mungu anataka akae. Kwa mahali ambapo alitakiwa Mungu akae, msemezane naye akiwa amekaa hapo, amekaa mwingine. Kwa hiyo sauti yako na Mungu, huyu atakuwa kikwazo. Atakata mawimbi ya mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Amekaa moyoni. Na hii wakati mwingine kanisa, watu wa Mungu, wakati mwingine tunailea, tunaifuga, lakini ni zaidi ya nyoka. Ni kitu kibaya sana. Ni mbaya sana. Kwa nini umweke mtu moyoni? Kwa nini? Unajua moyo ni mali ya Mungu. Moyo ni store ya vitu vya Mungu. Moyoni ndiko Mungu anaweka chemichemi ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Moyoni. Sikiliza nikwambie, yoyote atakayekaa kwenye moyo wako kama sio Mungu, atakachosababisha sio baraka, atasababisha pressure, depression. Atakupressurize lazima. Oh, ngoja nikwambie. Kwani ukiwa na hasira kwenye moyo huwa hakuko salama? Ukiwa na hasira kwenye moyo huwa hakuko salama. Utaona mabadiliko. Unaweza kuona pressure, unaweza kuwa pia na hasira, ikishatulia unaona kichwa kinaanza kufanya nini? Kinauma. Hauko sawa, kwa sababu yule unayemchukia, unayeona hasira juu yake, kitu cha kwanza huwa anakuja kukaa kwenye moyo. Mapigo yako ya moyo yatabadilika. Na matokeo inawezekana kama hujatimiza kile ambacho hasira ilikuwa inakutuma, inaweza kaibua kitu uchungu, lakini uchungu nitakuja nizungumze wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako ikiwa amefanya jambo, mwambie. Ukishamwambia hapo iishe, usikae nacho kama umemchukia. Anasema no, usimchukie. Lakini mkemee, mwambie ndugu, hiki sio sawa. Ukisema hapo yawe yamefanyaje? Yameisha. Asikae moyoni. Kwa nini? Unajua akikaa tu moyoni anakata mawasiliano na mwenye mali hiyo. Mali ya moyo ni mali ya Mungu. Anakalia hazina ya Mungu. Atakata maombi, lakini unaweza pia ukawa unajitahidi, unajitutumua uombe, lakini Mungu hata kujibu. Hata kujibu. So Mungu anataka aombwe na mtu ambaye kwenye moyo yeye ndio katawala pale. Ukiomba unamuomba Mungu ambaye yuko moyoni, yuko ndani yako, unasemezana naye, sio mbinguni. Hatumuombi Mungu aliye mbinguni. Mbinguni ni mbali sana. Mpaka maombi yafike mbinguni ni maili nyingi. Mungu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Na ukaribu wetu na Mungu ni wa moyoni. Haya, unawachukia wangapi? Hebu nikuulize swali.
Kama mmoja anaweza kuvuruga uhusiano wako na Mungu, wakiwa wawili, wakiwa watatu. Anasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima umkemee jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Yaani ukishambeba, hata kama amekufanyia kitu kibaya, dhambi yake umefanya nini? Umeichukua. Dhambi yako wewe ni nini? Umeondoa nafasi ya Mungu kamweka mtu. Sasa unajua ile dhambi ya yule mtu imesababisha wewe umchukue yule akae ndani mwako, maana yake amekushinda nguvu, amepenya akakukalia moyoni. Sema ile dhambi unaichukua wewe. Hata mkikasirika kwa kweli mimi napiga tu. Si ndo nazipandisha, lakini potelea mbali. Lakini ukweli ndio huo. Na mimi lazima niwafundishe. Wakati mwingine tunafikiri Mungu yuko mbali sana, tunahangaika, unaomba sana kwa nguvu, lakini chunguza moyoni mwako yuko nani? Tunashambuliwa na maadui zetu kinyume cha sisi kuwashambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui zetu wanakuwa na nguvu kuliko sisi. Kwa nini? Na Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu wa kufanana na yeye. Shida ni nini? Kwenye mioyo yetu tunaruhusu wagawane mioyo Mungu na vitu vingine. Usifanye kisasi. Maana akikaa kwenye moyo kama kinachoendelea ni kisasi. Inazaliwa chuki na kisasi inakuwa ghadhabu. Wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Yani anaweza akakukosea, lakini ile kukukosea maana yake Ibilisi anatengeneza mlango, anataka aingia kukalia. Ukiona mtu yeyote anakukosea, anaamsha hasira yako, yule ni chombo shetani anatumia kama chombo ili shetani apate mlango. Hakai kabisa yule mtu mwenyewe, roho fulani zinakuja kukaa kwenye moyo wako ambazo zinaendeleza ile chuki, hasira. Hata ukilala unashangaa unaota, hata ukikaa unaanza kula chakula, unakula chakula zinakuamsha. Hivi unakula chakula umefurahi, lakini unamkumbuka fulani alichokufanyia, unashangaa hata njaa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira ni mlango unaoweza kuingiza pepo na magonjwa na magonjwa. Lakini hasira inaweza kufungua mlango shetani akapiga vitu vingine kwenye maisha yako kama si Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 59 na ule wa 60, kuna neno moja hapa, familia ya Yakobo wananifundisha kitu hapa. No, Rebeka, ilikuwa ni Rebeka, familia ya kina Labani. Sikiliza anachokisema hapa. Anasema ndipo wakampeleka Rebeka, nisikilize vizuri, ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Wamemchukua Rebeka wanampeleka. Anasema wakambariki Rebeka, sikiliza vizuri. Wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukia. Hivyo naelewa hili andiko? Naomba nirudie. Naomba nirudie unisikilize vizuri. Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000, yani ukazae uzao mkubwa mara elfu nyingi. Halafu anasema huo mbaraka, na hao watoto wako Ikitokea watu wakawachukia, basi watoto wako wamiliki mali zao, uchumi wao na mbaraka wao, yani mlango wao. Unayemchukia kumbe anakunyang'anya mbaraka. Ngoja nisome tena, sikiliza vizuri. Anasema hivi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Yaani ukimchukia mtu unampa nafasi ya kumiliki mbaraka wako, kuchukua mbaraka uliokuwa kwako unakuwa wa kwake. Nisikilize, nitakuambia habari nyingi zinazohusu familia ambazo ziko kwenye Biblia. Sikiliza Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati. Mstari wa sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15. Sikiliza vizuri. Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, yani yale magonjwa uliyoyaona kule kwenye upagani. Lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Chuki au hasira ikikaa ndani yako inabadilishana kitu na wewe, inaondoa kitu fulani cha Mungu kwako, inaingiza kitu cha uharibifu ndani yako. Kwani unafikiri Yesu alisema muwe wapole kama huu, mtu akikupiga shavu la kulia geuza la kushoto? Alikuwa anamaanisha. So, unaweza kupigwa kofi, ukapigwa kofi, au ukasemwa na mtu kitu ambacho sio, ukasemwa na mtu. Shida sio wewe uko hivyo au shida yeye kukusema tu. Ibilisi anapekenyua pale. Yaani hapo kashika kufuli, anapiga msumeno, anapiga glenda, anataka kufanya nini? Kuingia. Na akiingia kuna kitu anakifuata kwako ambacho jicho lake limeona Mungu amekupa. Kwa hiyo namna gani ya kukitoa? Anatengeneza mazingira yatakayoamsha nini? Hasira. Na hasira inapokuwa imefunguka au chuki imefunguka moyoni mwa mtu, maana yake huo ndio mlango yeye anafanya nini? Anapenya na kwenda kukaa pale. Sasa usije ukashangaa unakaa na mtu mkorofi. Chunga sana. Yaani kila wakati yeye ndio mkorofi anakukorofisha. Yaani uwe makini, jifunze unyenyekevu na uvumilivu na upole, jikemee mwenyewe kila siku. Na maombi makali ya kumbadilisha. Usifikiri ngumi ndizo zitambadilisha au makofi. Yaani ukipiga kofi umefungua mlango, umejipiga wewe. Hello. Hello. Ujifunze. Sikiliza nikwambie. Sasa unajua hapo ndipo tunapopimwa imani, tunapimwa na wokovu, tunapimwa na upendo wa kumpenda Mungu, tunapimwa pia kwa njia hizo nafasi yetu tuliyompa Mungu moyoni. Atakupekenyua, atakukorofisha, alafu unaweza kukaa na mtu ambaye ni mwepesi kulipuka. Unajua anapolipuka anataka kulipue na wewe zuia. Sababu akilipuka mtu anaweza kusema neno la kukuudhi tu. Hujui. Sikiliza nikwambie, Daudi siku amecheza, ngoja nikukumbushe kitu hiki. Siku amecheza, sanduku la Bwana linarudi nyumbani, limekuja kutoka kwa Wafilisti, limeingia. Daudi akacheza, akavua na nguo, akajifunga kiunoni vibwebwe, anacheza mwanaume akiwa anapiga kinubi chake.
Mke wake kasimama dirishani, wala hayaji kwenye ibada. Akaa anasema huyo cheza kama mmoja wa wapumbavu wakati ni mfalme. Ngoja arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyorudi sijui kama alimpa hata maji, maana kilikuwa kinamuwaka. Sijui, haisemi, lakini nahisi arudi haraka. Mimi namsubiri. Alipofika tu hodi, jamani, kumeweka maji sijui ya kuoga nini? Wewe ulikuwa unacheza kama mmoja mpumbavu, umevua kabisa shati litumbo nje na vitambi unalukaluka mbele ya watu. Mfalme gani? Daudi akamwambia hivi, wewe tu ndo utaniona mimi mpumbavu, lakini si kwa Israeli. Unafikiri hilo ni neno la mwanaume wa kawaida? Hivi hii wanaume hilo ni neno la mwanaume wa kawaida? Amepondeka, amempa nafasi moyo wake wote Mungu. Na ndio maana Mungu anasema nimemuona Daudi ameupendeza moyo wangu. Glory to God. Glory to God. Nimemuona Daudi ameupendeza moyo wangu. Sikiliza nikwambie, haijatosha hapo. Sauli anamfuata paka kwenye mapango, anamfuatilia, anafuatilia amuue. Ameingia kwenye pango siku moja ambalo Daudi na wenzake wako mle ndani. Ndugu zake wanasema hii ndiyo siku andiko limesema Bwana atamtia adui yako mikononi mwako, turuhusu sisi tumpige mkuki. Akasema hapana, mwacheni. Akakata upindo wa vazi la Sauli, akasikia moyo umeuma, maana moyoni mwake kulikuwa salama. Ameingiza kitu ambacho hakupaswa. Amekata vazi la mfalme, maana yake tafsiri amemwaibisha. Akasikia kuumia moyoni, mpaka imeandikwa, maana yake aliisema, nimejisikia vibaya. Kama nilikuwa nimewaambia hawa ndugu zangu wasimguse, wamemwacha hawakumuua. Sasa ya nini kukata upindo wake? Atatembea mfalme huku mpaka arudi kule kwao akiwa nguo yake imechanika eneo, ni aibu. Na hakuna anaweza kuchukua nguo za mtu mwingine akavaa, yeye kavaa nguo za kifalme. Nimeharibu heshima ya kifalme. Akaumia. Hakuwa mtu wa kawaida. Sasa unajua, si kwamba hakuwa mtu wa kawaida kama sio mwanadamu, angekuwa hana hasira asingemuua Goliath, si ndio? Lakini kwenye eneo la uhusiano wake na Mungu hakuwa anapenda kuruhusu vitu ambavyo vinaweza kuharibu moyo wake, vikaondoa nafasi ya Mungu kwenye moyo wake. Alikuwa anazuia, na akikosea anasikia ndani, hapa nimekosea, sijakosana na Sauli, nimekosana na Mungu. Kanisa la leo wanafanya vitu vya ajabu. Tunafanya vitu vya ajabu. Tunatunza mioyoni mwetu madudu, matakataka, halafu tunatafuta uso wa Mungu kama wenye haki. Mwenye haki maana yake nini? Ni kuwa bila lawama, bila shutuma, bila kulaumiwa, bila hatia, bila mashtaka. Na Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu, isipotushitaki, tuna ujasiri mbele za Mungu. Glory to God. Yesu tusaidie. Bwana Yesu tuhurumie. Bwana Yesu tuhurumie. Tutetee, tufundishe. Ulisema tujifunze kwako. Wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tusaidie kanisa. Jesus.
Nani umemweka moyoni? Nani umemweka moyoni? Umemweka kwa njia gani? Amekukosesha mambo mengi. Amevuruga uhusiano wako na Mungu. Ni kweli unaweza kusema unamuona Mungu, lakini hujamuona kwa viwango ambavyo kama ungeondoa hiyo kitu ungemuona kwa namna nyingine ambayo ungeshangaa. Tumeuzuia mkono wa Mungu usitende matendo makuu. Tumemtengenezea kiasi badala ya Mungu afanye yote anayotaka kuyafanya kwa moyo wake unavyopenda. Nani kakalia moyo wako? Achilia aondoke kwenye moyo. Achilia atoke. Mwachie aondoke jio mchana wa leo. Robo sheke raba seke. Mwambie mchana wa leo, nilikuwa sijui, kumbe wewe umekaa kwenye nafasi ya Mungu moyoni, leo na kuondoa. Umebeba mzigo, hakuna anayeweza kukutua, ni wewe mwenyewe. Sikiliza, aliyekalia moyo wako anaweza kubadilisha tabia zako. Unaweza kushangaa na wewe unakuwa na tabia hizo, lakini umeruhusu. Kama alikuwa na nuna, na wewe unaweza kushangaa unaanza kununa. Kama alikuwa anakusema vibaya, unajua, unashangaa na wewe ukikaa unaanza kuongelea habari zake huyo huyo, na wewe unaanza kumsema vibaya. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Kumbuka tunatofautiana kuanzia sura zetu, rangi zetu na tabia na mioyo yetu vile vile. Usikubali mtu akubadilishe moyo wako. Daudi alizuia kila namna, mikuki ingembadilisha, naye ingechukua mkuki akachoma. Akasema no, siwezi kufanya hivyo, maana moyo wa Daudi ni wa Daudi, moyo wa Sauli ni wa Sauli. Nitabaki kama Daudi, nitaishi kama Daudi, sitaishi kama Sauli. Unajua, ngoja nikwambie, mara nyingi hasira ni roho na ni tabia pia ambayo huwa inazaliwa tokana na kutofautiana kati ya mtu na mtu, hasa wale wanaopendana, labda wale pia wanaofanya mambo fulani pamoja. Inaweza kuwa mfanyakazi mwenzako, mfanya biashara mwenzako, unaweza kukuta mkulima mwenzako, unaweza kukuta labda ni familia, uhusiano mwenye familia yako, ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, dada yako. Lazima kuwe na uhusiano. Aidha mtu ambaye ameshikilia haki yako na wewe ni haki yako, unapaswa ukienda akupe, lakini kashikilia haki yako. Mna uhusiano fulani wa mambo fulani. Hasira huwa hainuki tu kwa mtu ambaye wala hamjuani, haiwezekani. Basi okay, hata kama basi hasira wewe una hasira, basi haiwezi kuwa tu umekutana njiani mtu anaanza kukasirika naye. No, unaweza kukasirikia pia abiria mwenzako kwenye gari, amelala kama wewe imekutawala, amelala anakulalia hivi, alafu anakuachia udenda begani. Unaweza kukasirika ukamsukuma pale pale. Lazima muwe na ukaribu fulani. Sikiliza, Biblia inazungumza familia ya Yakobo. Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho. Mwana wa mwisho kabisa alikuwa Benjamini. Kwa watoto wake wale wa kiume wale.
Biblia inasema kwamba Yakobo akampenda Yusufu kuliko watoto wake wengine, akamshonea kanzu. Kuanzia hapo ndugu zake wakamchukia, wakamwekea kisasi moyoni. Wakawa wao hata wakiwa machungani, wazo lao ni nani? Ni Yusufu. Mbaya sana, Yusufu kaanza kuota ndoto, wao hawazipati. Chuki kaongezeka zaidi. Biblia inasema hivi, wakamhusudu. Baba yake alilitunza hilo jambo, lakini wao ndugu zake wakamhusudu. Lakini ile kumhusudu haikuwa mara ya kwanza, walikuwa wanachukia kwa sababu tu ya ile kanzu aliyomnunulia baba yake. Umewahi kufikiri kama hicho ambacho kimefanya uwe na chuki na mtu mpaka amekaa kwenye moyo wako kina maana kweli kuliko thamani ya Mungu? Andika hiyo kitabu cha Mwanzo sura 37. Nisome mistari tu michache. Mstari wa 3 na wa 4, alafu nitasoma wa 19 na ule wa 20. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ni ndefu tu, lakini wote walikuwa na kanzu, ila tu ya kwake ilikuwa ndefu. Sasa sisi katufanyia kanzu za kawaida afu mwenzetu ni ndefu, haiwezekani. Ndugu zake wakaona ya kwamba baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Akiwaambia, kaka vipi sasa kikombe? Nenda zako, unaniuliza nini? Unanisumbua hapa. Achana na mimi. Yaani akisema kaka sio hao, achana na mimi. Toka wewe mtoto mne. Nenda kacheze kule. Yaani wakamchukia. Hawakusema naye vizuri. Kwa nini usemi naye vizuri huyo ndugu yako wakati hakuwezi kukudhuru kwa chochote? Na kufanya hivyo ni wewe kujilinda uhusiano wako na Mungu, ni faida kwako. Hawa wakamchukia. Kumbuka walivyomchukia hawakupata ndoto kama alivyozipata Yusufu, maana wao mioyo yao ilikuwa imezibwa na chuki waliokuwa wamemchukia Yusufu. Hawakuwa na macho ya rohoni, kwa sababu asingeweza kuona vya rohoni. Ndani yao amejaa Yusufu. Mjadala wao kwenye kule machungani Yusufu. Ukisoma Biblia inasema hivi, siku moja wamekwenda kuchunga wakiwa kule Dothan, Yakobo akamtuma Yusufu, nenda kawaone ndugu zako, chukua na mikate na siagi wapelekee. Biblia inasema walipomuona kwa mbali wakasema, mnamuona yule bwana ndoto anakuja, ngoja tumuue halafu tuone ndoto zake zitakuwaje. Alikuwa mioyoni mwao na nafasi ya Mungu haikuwepo kwao. Kwa nini unaruhusu mtu akae ndani yako? Amekufanya ukose mambo mengi ya Mungu. Amekuchelewesha mambo fulani. Yamechelewa. Mungu si Mungu aliye mbali. Lakini unaweza ukafanya kitu kikamfukuza Mungu akawa mbali. Kwa sababu uhusiano wetu na Mungu ni wa moyoni. Moyo wa mwanadamu ndio mshenga kati ya mwanadamu na Mungu. Na mtu yote unayemchukia huwa anakuja kukaa kwenye moyo. Hallelujah. Zaburi 37 hii niisome. Mstari wa 7 mpaka wa 9 hii nataka niisome hii. Zaburi anasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Anasema wewe mngoje Mungu kwenye mambo yako, hata kama yanachelewa, usikasirike kwa ajili ya yule anayefanikiwa. Subiri, wewe kaa pale.
Hey, mngoje Mungu. Anasema hivi, ukomeshe hasira kama unamsubiri Mungu afanye kitu kwako. Komesha hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana yake hasira, kumkasirikia mtu kunaondoa uhusiano wa mtu na Mungu. Utamngoja haji, utamngoja Mungu haji. Kule kwetu kuna lugha anasema utangoja paka mti mmoja unaitwa mkola upate maua. Kaa tu, subiri tu, hakuna matokeo. Okay, lakini basi kwa sababu ya rehema na neema ya Mungu anaweza akakuonekania kwa namna fulani, kwa sababu hakuna jinsi, lakini mambo makubwa kwako itakuwa historia. Usiridhike na hali ulionayo leo. Tafuta kila kitu ambacho kinaharibu uhusiano wako na Mungu, ambacho mara nyingi kinawinda moyo wako. Kikisha winda moyo wako, maana yake kinakwenda kwenye akili. Kikienda kwenye akili linakuwa ndio wazo lako. Achana na kitu cha namna hiyo. Achana na mtu wa namna hiyo. Atengana na hivyo vitu vyenye sura hiyo. Usiruhusu kitu chochote kichukue nafasi ya Mungu moyoni mwako, au mtu au chochote au lolote au neno au tendo. Unajua alinifanyia yule, usione alinifanyia, mimi sitasahau, alinifanyia. Sasa sahau na wewe mkono wa Mungu kukufanyia makubwa. Sahau. Si unasema hutasahau, na wewe Mungu anasema hivi, sahau na mimi vya kwangu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana unajua wenye hekima tukishajua kwamba huu ni mtego, hata mtu afanyeje, nakwambia mimi hata nikiwa na mafuta akisema nipake miguuni na mpaka. Sitaki moyo wangu uchafuliwe na mtu kabisa. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Sikia sasa, lakini ondoa chuki, ondoa hasira, ondoa ghadhabu, ondoa kumbukumbu zinazofanya mtu fulani ukimkumbuka unakasirika, unaumia. Ondoa. Huyo amekaa kwenye moyo wako. Na Mungu anaachiwa nafasi ndogo. Hiyo nafasi ndogo ndio inakufanya umuoneone angalau eti anafanya vitu fulani fulani fulani. Hiyo, lakini ungeachia nafasi yote akae yeye, ungeshuhudia mambo makubwa kwenye maisha yako. Mithali 14:29. Hallelujah. Mithali 14:29. Mithali 14:29 anasema, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Jambo likija kwa kasi, kwa shinikizo, tulia kwanza. Jambo la kwanza, swali la kwanza uliza, kinachotafutwa kwenye mazingira haya ni kitu gani? Sababu ya haya kutokea kwa huyu, kati ya mimi na yeye, nini? Sababu ni nini? Nini hapa kinatafutwa? Okay, nikikubali kitokee kama anavyotaka huyu mwenzangu, mwisho wake ni nini? Tunajenga ufalme upi? Anasema asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Twende mbele kidogo, sura ya 29 hiyo hiyo Mithali, mstari wa 11, alafu nitasoma na mstari mwingine, mstari wa 22. Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Yaani ina maana kwamba hakuna mwanadamu asiyekuwa na nini? Na hasira. Lakini tunatofautiana Namna ya kupigana vita na huyu roho anaitwa hasira. Kuna mwingine wanashindwa, wengine wanaishinda. Anasema mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Si kwamba haipo. Asili ya mwanadamu huwaga hasira ipo, kwa sababu kuna akili, kuna kupambanua, nimefanyiwa kitu kizuri, nimefanyiwa kitu kibaya. Huo uwezo Mungu aliuweka ndani yetu. Unajua tu huyu ana hila na mimi, huyu ana makusudi na mimi. Lakini pia hata mtu akiinuka akianza kufanya mambo fulani, wewe utagundua huyu anafanya hivi kwa sababu hii, huyu ananitafuta, utajua tu. Sasa je, anakutafuta na wewe umtokee mkutane au utajificha? Mtunga Zaburi 55 alisema hivi, kama anayetukana ndiye adui yangu, basi ningejificha. Anayejitukuza juu yangu, kama ndiyo adui yangu, ningevumilia. Lakini anasema ni wewe rafiki yangu tuliyefanya ibada pamoja, katikati ya mkutano tulikuwa pamoja, wewe ndiye adui. Anaweza kukufanyia vitimbwi mtu uliye karibu naye sana, usiyetegemea, unawindwa. Anaweza kufanyia mkeo, mumeo, mtoto, unasikia, ndugu katika Bwana, jirani. Na hao wote wakitokea wakifanya chochote wanachotafuta, wanamtengenezea ibilisi nafasi aupate moyo wako. Akishaupata moyo wako, uhusiano wako na Mungu unavunjika, unakatika. Hallelujah. Mstari wa 22 anasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi, mtu mwenye ghadhabu huasi sana, huasi sana. Nakumbuka kwani nasema moyo wenye hasira ni mlango wa pepo. Makao ya ubaya ni ghadhabu, ni hasira na roho wachafu. Lazima wakae kwenye maeneo kama, kwa sababu kwa shetani hakuna upendo, si ndio? Biblia inasema alikuwa muuaji tangu zamani, na neno la Mungu linasema kwamba mtu amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Halafu Biblia inasema, Yesu alikuwa anazungumza mambo wakati mwingine, anasema kwamba unajua, ukichukua sadaka yako unakwenda ibadani, halafu ukakumbuka una jambo na ndugu yako, uiweke kwanza hiyo sadaka, usiitoe, nenda ukapatane na ndugu yako. Mkishapatana ndipo sasa uchukue sadaka yako uipeleke. Sasa swali, kwani sadaka alinipa yeye? Kwa nini nisipeleke kanisani? Ni kwamba huyo uko naye moyoni, amekaa kwenye moyo, hajakaa Mungu, na Mungu ndiye anatakiwa sadaka. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba kama basi mtu amekaa kwenye moyo wako, maana yake amekaa hata kwenye hazina yako. Na ukitoa sadaka ile itakuwa sadaka najisi, kwa sababu inatoka kwenye moyo ulionajisika. Biblia inasema Sauli alipokuwa anapandisha pepo ndipo alikuwa anatupia mikuki ya kina Daudi. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 8, nakumbuka kule Wageras, asema kulikuwa na watu wenye pepo, walikuwa hawakai nyumbani, wako makaburini, walikuwa na hasira, hata watu walikuwa wanashindwa kupita kwenye nani. Usije ukashangaa una hasira ya kurithi, una hasira ambayo nyuma yake kuna pepo. Wakati mwingine unaamka tu umekasirika, hakuna mtu aliyekufanyia chochote, lakini umekasirika tu, una hasira, hautaki kusema na mtu, hasira imejaa. Umefanyiwa nini? Hamna. Wamekufanyaje? Haipo. Hebu ndugu, kuna nini? Hakuna. Sema niacheni tu. Ulilala tu likasema leo nataka niishinde na wewe. Yaani limeamua.
Na inawezekana jioni mlikaa na wenzako mkaomba, mkamshukuru Mungu, Bwana tunaomba ulinzi, haleluya, malaika wafanye kituo katika nyumba yetu, watulinde. Kafanyike kuwa ngome, ngao na kigao. Wanaochimba shimo watumbukie wenyewe. Hakuna silaha itakayofanikiwa. Akasema, umemaliza maombi, sikiliza, kesho naamka na wewe. Sasa kama mmeo anakusalimia unakatika tu. Shalom, shalom. Chai vipi? Iko mezani. Sasa unajua mama, mimi ndo naenda kazini. Kwani kitu cha ajabu? Si unaenda siku zote. Ameamka na wewe. Kwamba hii siku jana nilikuacha ukaitumia, hii siku ni ya kwangu. Ujue unaendeshwa na pepo. Unaweza kuwa umerithi hasira ya ukoo, au unaweza ulipitia kwenye jambo ukashindwa kustahimili, ukashindwa kuzuia huo mlango, akautumia. Baada ya kupita hilo tukio hakutoka, akuachia kaka. Na usifikiri tu anakufanya watu wakuone wewe ni mkali, wakuone wewe una hasira. Kuna agenda ya kufanya pruning kwenye ulimwengu wa roho. Ana prune mambo fulani ya Mungu kati ya wewe na Mungu. Anafanya pruning kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unajua, sikiliza nikwambie, kama ni mume ndo ameamka kwa namna hiyo, unamsalimia mmeo na yeye anaamka na katika tu katika, ghafla na utashikia kinaanza kufanya nini? Kinaanza sasa kuwaka kule, kinaanza kulipuka kidogo kidogo. Hivi ananionaje? Hivi huyu kweli atanionaje? Hivi ananidharau? Yaani unashangaa wewe, nyumba nzima sasa imewaka moto. Lazima patikane mmoja ambaye anaufahamu kama Daudi, aseme hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Yesu asifiwe. Kama anaenda kazini, mama anawahi kwenda labda kwenye biashara, anaenda kufungua duka lake, basi hata kama amekatika hivi akianza kutoka, chukua kihandbag chake, amwambie ngoja nikutoe. Unatoa nini? Siku zote bwana wewe, twende bwana na wewe. Kama sema nenda bwana, kama ndio hivi mimi nataka nikupokee tena na wewe tayari. Amlejezaye mwenzake awe na hekima, amlejeze kwa upole, sipokuwa akikosea inamdandia. Naomba ufunge vitabu vyako usimame. Simama. Simama. Nataka tufanye toba. Inawezekana kuna maeneo hayo umepitia. Shetani ametumia milango kama hiyo kuzuia mbaraka wetu. Ametunyang'anya haki yetu. Amekata mawasiliano yetu na Mungu. Wakati mwingine tunafikiri Mungu yuko pamoja na sisi, kumbe hayupo. Na ikisha kuzoea utaona ni kitu cha kawaida tu. Utaona kama ni sehemu ya maisha. Lakini hapana. Mungu anataka akae kwenye mioyo yetu. Mungu anataka atawale kwenye mioyo yetu. Hakubali moyo agawane na mtu mwingine. Ndio maana unaona tunainuka tu, Mungu anasema, mchungaji, mwanangu, sema na kanisa langu, sema na watoto wangu, ongea nao jambo hili. Maana yake mbingu zimeona. Na ni upendo wa Mungu tu. Kumbuka nimeongea na wewe wala sijui unakoishi na jinsi ulivyo. Nimeongea inawezekana na siri kabisa ya moyo wako ambayo mtu mwingine hata mngepishana barabarani asingekwambia. Inawezekana hata mmeo asingekwambia, hata mkeo asingeweza kukwambia. Nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako juu namna hii. Yesu, asante. Sema, Bwana Yesu, Nauweka wazi moyo wangu kwako. Wewe uchunguzaye mioyo ya wanadamu, wewe utoaye hukumu ya haki, kwa sababu unamjua kila mmoja uliyemuumba anayeishi hapa duniani, ni pamoja na mimi. Unanijua e Bwana, si kwa sura yangu, lakini umenijua kwa moyo wangu. Ninaomba rehema na msamaha mchana wa leo. Nirehemu e Bwana na uniwezeshe. Nisamehe Bwana, niliugawa moyo wangu kwa Mungu mwingine, na leo hii Bwana nakurudishia moyo wangu. Tawala e Bwana, unisaidie kila aliyechukua nafasi kwenye moyo wangu, nitengane naye, nijitenge naye, hata kwenye fikira zangu aondoke ndani yangu. Amani yako itawale moyo wangu. Wewe uwe wazo langu la kwanza, wewe uwe kipaumbele changu cha kwanza, kwa jina la Yesu. Nisamehe Bwana, nirehemu e Bwana. Fungua ukurasa mpya wa maisha yangu, uhusiano wangu mimi na wewe uanze upya. Ninakupenda, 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 ninakupenda Baba, katika jina la Yesu. Chunguza moyo wa kila mmoja. Yamkini mtu huyu niliyesema naye mchana wa leo anauishi moyo wa bibi yake, anauishi moyo wa babu yake. Mtenge na anayekaa moyoni mwake, mtenge na aliyekalia moyo wake, mtenge na aliyetawala moyo wake. Mpe mawazo mapya, fikira mpya, kama Daudi alivyoomba, umuumbie moyo mpya, moyo wa furaha. Umba moyo mpya ndani ya mtu huyu. Ni wewe Bwana, hatujasahau neno lako. Umesema utaondoa moyo wa jiwe na kupandikiza moyo wa nyama ndani yetu. Fanya muujiza juu ya moyo wa kila mmoja aliye tayari. Fanya muujiza, umba moyo mpya, mbadilishe, maana ni huyu tu ndiye uliyemchagua kwa kazi maalum, asimame yeye akiwa chombo maalum kwa ajili ya kukuletea utukufu. Adui alipata nafasi, adui alitumia hila. E Mungu, achilia ghadhabu yako e Bwana, uiondoe, uitenge mbali na sisi. Turehemu e Bwana, uturudie Mungu wetu, uturudie tena, utembee pamoja na sisi. Praise and worship, naomba mje tuimbe ule wimbo. Mungu aende nasi.
Tunaomba uwepo wako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
kama uendi na
Inawezekana Mungu alikuwa amesitisha safari.
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Inawezekana Mungu alikuwa ameacha kutembea na wewe kwa sababu ya moyo wako.
tunaomba uwepo wako.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
Ewe Bwana wa majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
kama uendi nasi,
Kama huendi nasi,
Yako juu.
Tutavua vitu vyote,
Vua vitu vilivyoshikilia moyo wako.
mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase, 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 tutavua, tutavua, tutavua vitu vyote, vitu vyote vya thamani. Mioyo yetu Bwana, mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu.
Hebu moyo wako peleke kwa Mungu. Moyo wako umekukosesha mambo mengi. Wewe ni mtu wa hatari sana kama ungekaa vizuri moyoni. Wewe ni kiumbe hatari sana ungekaa vizuri moyoni. Ungefanya mambo makubwa ukishirikiana na Mungu wako, kama Mungu angepata nafasi kubwa moyoni mwako. Amekaa bibi, amekaa babu, anakuwazisha mawazo, anakuamsha chuki na hasira kila wakati. Mwambie leo navunja agano na wewe. Sema, sema, sema. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Mwambie nauleta moyo wangu kwako. Ninavua kila kitu ambacho kilikuwa kimeupamba moyo wangu, kilichokuwa kimezingira moyo wangu. Mwambie Mungu, natamani kuona mabadiliko juu ya maisha yangu, moyo wangu na kuwaza kwangu. Jesus. Asante Yesu. Amen. Amen.